Yes, Pastor, asante sana kwa kutukaribisha hapa sisi kama Kenya Digital Media. Swali la kwanza ambalo tungetaka kuuliza ni kuhusu yule msichana ambaye amekuwa kwenye trending ambapo uchi wake uliweza kuonyeshwa na ambaye alikuwa boyfriend wake. Na ukaweza kusema jana utaweza kumtafuta leo akuja kanisani uweze kumsaidia. Labda uliweza kujaribu kumfikia yule mwanadada?
Nimejaribu kumtafuta huyo msichana kwa sababu nilisikia vibaya sana kuona msichana anakuwa misused na ule mwanaume, sababu si vizuri kuchukua mtu video wakati ambapo hayuko ready kuchukuliwa video, na walimchukua akionyesha uchi wake pande ya mbele, pande ya nyuma, na it was very bad picture. But unfortunately sijaweza kumpata. Amekuja kanisani na Musilia, lakini hakuweza kushuka kwa gari, kwa hivyo wakarudi, lakini bado namtafuta. Akipata hii habari aje, nataka kusimama na yeye kumsaidia kidogo, nione kama anaweza amka katika biashara. That's what I want from that girl. Lakini vibaya mwanaume yoyote kutumia wanawake vibaya, it's very bad. Mtu kutumia weakness ya mtu kumharass, hiyo ilikuwa mbaya sana.
Kwa huyu mwanaume bado hajaweza kupatikana, labda jambo moja ambalo ningetaka kumwambia.
Huyu mwanaume alikosea sana, na kama pengine labda msichana ataamua kumsamehea ni sawa, lakini kwangu naona alifanya kitu mbaya sana, maana msichana huyu kusema kweli ni msichana mrembo, na akifanywa namna hiyo pengine hata amempotezea chance yake ya kupata mwanaume, maana kila mtu atakuwa anapatana na yeye atakuwa anaona huyu ni prostitute, na pengine hata sio malaya, na hata kama ni malaya ni vibaya kuexpose mtu, hata awe malaya is bad, maana hata malaya ni mwanadamu.
Labda tu kwa hilo, pia watu waliongea sana pale comment section wakasema mbona pia huyo kijana watu wamuongelee vizuri, amuiti mkalishe, mwambie alifanya kitu mbaya. Yaani tu watu walichukua tu msichana na kuanza kusema, wakasema boy child anatengwa sana.
Hakuna mambo ya boy child. Boy child kama angekuwa Kenya ana hustle huku na anateseka, hiyo ndio tungesema boy child. Lakini boy child mwenye ako Amerika, huyo sasa sio mwenzetu, huyo amefaulu, ni mtu ambaye anajijua na mtu ako na pesa. Kama angekuwa ni mtu ako chini, enyewe tungeona.
How would you want this to be resolved, wewe kama pastor?
Ningeomba tu kwangu, ningesema msichana kama anaweza msamehea, alafu a move on kulingana na mimi. At the same time msichana wa Kenya wasimame na yeye. Kama ni pesa hana, kwa sababu naona alikuwa amepromisiwa atapelekwa US, alikuwa amepromisiwa atapewa pesa ya kulipa nyumba 1 2 3 4. Kwa hivyo sisi tungeweza tungeshikana, tumlipie hiyo nyumba, tumsaidie kuanza biashara ili asiwe na shikashikwa hivyo.
Ndo jambo kama hili lisitendeke. Wasichana wa kike wengi wanasema kwamba ni umaskini ama shida ndio inafanya wafanye vitu kama vile ama wajipate kwenye situation kama ile. Labda ujumbe wako ni upi kwa watoto wa kike hao?
Unajua ni kujikuta kwa mikono mibaya. My sister pia alijikuta kwa mikono mibaya. Mnakumbuka hapo nyuma my sister aliuawa na mtu. Kuna mtu alimuua na watu wakaongea sana, wakasema pengine my sister alikuwa prostitute ndio maana amefanyiwa chenye amefanyiwa, lakini kujikuta kwa mikono mibaya. Unaweza kuwa unaofa mapenzi, unaofa mambo mazuri, lakini kumbe yule mtu ambaye unaamua kumpenda yeye ni adui yako mkubwa. Yaani kujikuta kwa mikono ya wachawi na waganga.
Story nyingine ambayo uliweza kuzungumzia last week ni kumpongeza Pastor Lumbasi ambaye alikuwa anamuoa malkia wa muziki Rose Muhando. Hivi majuzi
Mimi nimeshangaa sana, maana mimi nilipongeza Pastor Lumbasi, nilijua Pastor Lumbasi ameangukia bibi Rose Muhando. Baadaye nikaona Rose Muhando katika TV akisema ati yeye hatambui hiyo mambo ya kupendwa na Pastor Lumbasi na anapendwa na kila mtu. Kumaanisha Pastor Lumbasi anafaa kurudi kwa drawing board tena. Arudi katika drawing board, ajipange vizuri, kama hana mistari atafute mistari mzuri. Mpaka ule mama aingie box ili aweze kumuoa, maana inaonekana anamtamani sana, lakini mama tu amekuja kwa mikono alafu anamponyoka tena, which is very bad. Mimi ningemuadvise arudi katika drawing board, achukue mtu ni wake.
kuna tetesi nyingine kwamba kanisa la Pastor Kanyari huenda likabomolewa. Una usemi upi?
Pastor Kanyari,
Railway itakuwa ina Pastor Ng'ang'a, kumradhi.
Pastor Ng'ang'a. Nimesikia tetesi kwamba kanisa ya Pastor Ng'ang'a huenda itabomolewa. Kwangu I don't support that, maana ile ni nyumba ya Mungu na ni vizuri, aliuziwa zamani. Kwa hivyo wangekaa chini tu waelewane, na sio vizuri kubomoa kanisa. Kwangu mimi komanda namuombea mazuri, simtakii mabaya, nataka tu aendelee kuwa hapo.
Labda unaweza tuambia unasimama wapi? Unajua watu wanauliza wewe unasimama wapi?
Watu wanaongea sana mambo ya siasa, ninasimama kiti gani, MCA, MP. Kwangu kwa sasa sitataka kuongea kuhusu siasa. Saa hii wacha tufanye kwanza maendeleo. Saa hii wacha tusaidie watu.
Kama tutakuwa na roho ya kusimama 2027 tutasema, na kama tutaendelea na compassionate basi itakuwa hivyo hivyo tu.
Watu wanasisitiza, wanasema wamekuona ukitengeneza barabara, ukitengeneza shed za bodaboda, ukisaidia watu na maji, stima. So wana insist sana useme kama are you doing it from your heart ama ni kitu umekuwa unafanya ijakuwa inakuwa recorded or
Mimi nimekuwa nikisaidia Wakenya sana. Ni vile hii vitu mimi sirekodigi, mimi si mtu sana. Juzi ndio nimeanza kuwa mtu wa TikTok, Facebook namna hiyo. I don't record. Juzi ndio nimeanza kuonyesha, lakini mimi mambo ya kusaidia na compassionate. Mimi wakati wa corona, hata kabla wakati wa corona, hii Njiro watu wamekula mchele yangu na chakula yangu mingi sana, nikijaribu kusaidia watu.
Okay.
Yeah.
Another thing, tuliona uliweka picha pale Facebook na mitandaoni ukiwa na Tash na ukasema mna co-parent. So far how is it going? Na yeah, how is it going? And also the last time we were here ulisema unanunua nyumba ya 90 million.
Yeah.
So are you still on it ama you've taken a pause?
Yeah. Yeah, nanunua nyumba ya 90 million, bado naendelea kununua, sijamaliza process zote. Afadhali kuongea ukweli, bado kuna process imebaki, that's why sijasema mkuja muone nyumba, kuna process imebaki kidogo ndio tumalizie. Kwangu sioni co-parenting yangu na Tash si mbaya. Watu wengi wanasema co-parenting ya wanaume wawili ni ngumu, lakini sijaona ikiwa mbaya, for so far so good. Na Tash ni mmoja wa familia, is one of, hata Tash pia niliona ako na watoto, kwa hivyo pia hata hao watoto wa Tash tutawacombine hapo ndani ndio ikuwe familia kubwa.
Okay, Prophet Kanyari, nimekuwa pale live na mimi natoka Kitale, mahali pe nimezaliwa, na nimepata comment, nimekuwa live by the way pale TikTok kwa services zako zote. Vile umefika pale kwa football, watu wameshangaa, sema pastor anatoa hizo vitu. Kwanza ulisema ati si pea moja, wakasema pea 10. Watu wakasema pastor ana sponsor kumaanisha anaweza sponsor huku kwa sababu tunachezea ma t-shirt za campaign. So unaweza extend mkono outside Nairobi ama una base hapa hivi?
Yeah, hakuna mahali hatusaidiagi. Tulienda kule Kiharu na tukajengea mama nyumba. Na Kiharu sio Njiru. Kajenga nyumba, tulijenga nyumba mbili. Kiharu tumejenga two houses ya wamama wajane wawili. Na sio Njiru huko. Kwa hivyo about compassionate hatufanyi kwa ajili ni hapa, tunafanya everywhere. Na hatuangalie eti Njiru area, no, everywhere. About football pia tuna support timu zote za mpira Kenya. Mtu yeyote ambaye kama tuko na uwezo tunasaidia, kule tuko na uwezo sawa. Kule tumekosa uwezo tunajieleza hapo wenyewe, labda tutafute watu wengine watusaidie. That's what we do.
We've seen that we ni advocate mkubwa wa SHA na unasema SHA inawaka.
SHA inawaka.
So Wakenya, utaambia nini Wakenya about SHA wenye wana doubt kama inafanya kazi?
SHA inafanya kazi na watu wasiseme Ruto hafanyi kazi. Our president anafanya kazi. Rais wa Kenya anafanya kazi. By the way, rais huyu ndio the best president kuliko mapresident wote washaitangulia. According to me, this is the best president. Labda mtu mvivu hataki kufanya kazi ndiye atalaumu president. Haikulingana na mimi rais, kwangu mimi ni two term.
Asante.
Thank you.